Tunashuhudia ule kijana ambaye
Guys, leo maandamano tumefurahi, hatujonako visa mingi sana, but kuna kitu sasa najua Wakenya wengi wajiona. Juu watu wa Nairobi wanakuanga wako faster. Hii najua Wakenya wajiona wengi. Sasa guys, Eldoret kuna maandamano pia imekuwa Eldoret. Wale wenye wajafika Nairobi wamekuwa wanapiga maandamano kwa mtaa yao. Sasa jamaa Nairobi nini Eldoret pale, jamaa alikuwa anaandamana fiti tu. Jamaa amebeba bendera yetu ya Kenya, nchi yetu ya taifa amebeba. Na kuna kafirimbi kake kwa shati. Ati makarao akaona hapa hii ni kuchenji katiba hii. Wakamwendea polepole. Kamkaba jamaa. Sasa walimshika akaenda na yeye hivyo polepole. Sasa askari wamejua raia wamegundua anaua watu. Wakaanza kuzunguka na jamaa hapo wakisoma soma kama kuna watu wanamuona. Bahati mzuri kuna watu wanaripota walikuwa wanashuhudia. Sasa wanaripota wakaona kuna kitu inaendelea hapa penye wameshika huyo jamaa, si ati wako na nia mzuri, kuna kitu inaendelea hapa. Just imagine huyo jamaa wamemkamata na hao maaskari wanapiga venye wataenda na yeye bila watu kujua, imagine. Sasa wanaripota wakaona hapa kuna kitu inaendelea, wakasema wacha tuende tuchunguze, tufika hapo tusikie wanasemaje. Sasa venye jamaa alipanda wa kuruza hivyo, so wanaripota wakafika hapo, wakasema hebu tuhoji huyu jamaa, unaitwa nani nini nini, hebu niwekee guys muone.
Sisi mwenyewe. Sisi tumetulia. Tunaona kuna majenzi wenzako hapa.
Hai,
Hatubadilishi.
tuambie jina lako na imekuwaje?
Tunatetea. Naitwa Peter Njogu. Ya, mimi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimenunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha, umesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka saizi kununua bendera na kupuliza kipenge yangu na simu yangu wamenishika.
Aha. Aha.
Ya.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu wameniambia mpaka saizi. Wameniambia niingie hapa hivi kuna maswali fulani waniulize, sijui kama wataniachilia. Ya, ndo nangoja.
Ndio umesikia Kausha anasema watu watatu walikuwa wanapiga picha kwa.